Maji wa Mlimani TV, karibu katika Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha yasemavyo magazeti. Utakuwa nami mtangazaji wako Lilian Materu katika kukujuza yaliyojiri kwenye magazeti yetu hii leo. Mkononi mwangu nikiwa nimeshikilia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mwananchi Tanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii na Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kwa kwanza kabisa na habari za mbele za magazeti yetu. Kwanza, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu katika ukurasa wa mbele inasema kwamba uzinduzi Royal Tour da usipime. Shamra shamra mbwembwe za tawala, mamilioni washuhudia. Rais Samia asema matengenezo yangu ni kwamba baada ya kuonesha filamu hii Tanzania tutajitayarisha sasa kupokea ugeni mkubwa na wageni wengi ndani ya nchi yetu. Taarifa zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Taarifa nyingine inasema kwamba LATRA hatupangi nauli za bodaboda au bajaji. Mwendelezo wa taarifa hii unaweza kupata zaidi katika ukurasa wa 4. Pia taarifa nyingine inasema kwamba kijana amuua kaka wakigombea jiko, amjeruhi mama. Taarifa hii waweza kupata mwendelezo wake katika ukurasa wa 3. Hiyo ni Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Tukiendelea na gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kuu katika ukurasa wa mbele inasema kwamba uamuzi mgumu ndani ya saa 72, serikali, bunge, Chadema wanasubiriwa kutolea maamuzi wa masuala ya nyeti katika nyanja za siasa na utawala ndani ya siku 3 kuanzia leo. Taarifa hii waweza ipata zaidi katika ukurasa wa 2 na wa 3. ACT yaalika wawekezaji kutoka Jamhuri ya CZ Dar es Salaam. Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kimewaalika wawekezaji kutoka Jamhuri ya Czech kuja kuwekeza katika sekta ya kilimo, uvuvi na utalii. Akizungumza baada ya mazungumzo na balozi wa Jamhuri ya Czech Martin Klepetro aliyeambatana naye. Katika ukurasa wa 22 taarifa hii waweza pata zaidi. Pia NECTA yaonya udanganyifu. Dar es Salaam, wakati watahiniwa wa mtihani wa kidato cha sita wakiongezeka kwa asilimia 6.58 na wale wa ualimu kwa asilimia 38.6 katika mwaka 2022, Baraza la Mtihani la Taifa NECTA limetoa onyo kwa watakaobainika kufanya udanganyifu huo. Taarifa hii zaidi uweze kupata katika ukurasa wa 6. Pia taarifa nyingine inasema kwamba shilingi bilioni 12.7 kupandisha watumishi vyeo Zanzibar. Zanzibar, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amesema mwaka wa fedha 2022-2023 serikali itaongeza mshahara kwa kutumia utaratibu wa kuwapandisha watu mishahara katika madaraja na vyeo kwa mujibu wa miundo ya utumishi kwa kuzingatia elimu zao pamoja na uzoefu wa kazi. Taarifa hii waweza ipata zaidi katika ukurasa wa 6 mwa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Hilo ilikuwa gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele. Tuelekee katika gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele, mwanga wa jamii. Habari kuu inaonyesha kwamba Ndugai aamua kujiweka kando. Inaonyesha rais, picha kubwa inaonyesha Rais Ndugai aamua kujiweka kando. Anasema kwamba taarifa nyingine inasema kwamba Chadema yabainisha mafanikio ya Join the Chain. Taarifa hiyo waweza ipata zaidi katika ukurasa wa 3. Habari za michezo inasema kwamba Minziro aitoa 3 bora Geita Gold. Taarifa hii waweza ipata zaidi katika ukurasa wa 20. Hizo ni habari kuu katika ukurasa wa mbele katika gazeti letu la Nipashe mwanga wa jamii hii leo. Tuelekee katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kuu inaonyesha kwamba hapa Simba hesabu kali. Boko aanza kutupia. Kibu anaonga, waizamisha Ruvu. Yaanza na mawili, wapya yupo Mkongo mchana nyau. Taarifa hii wazaipata zaidi katika ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti hili hapa la tulionalo. Pia habari nyingine inaonyesha kwamba Yanga ya nasa beki wa Thier.
Ni fundi wa kumwaga maji Aucho atajwa katika dili. Taarifa hiyo wazipata mwisho kabisa katika ukurasa huu wa Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Tukielekea katika mwisho wa magazeti yetu, tukianza na Mwanaspoti, jipange Man City na ya msimu huu ujao hatari Pogba ndani. Habari hii inaonyesha kabisa katika ukurasa wa habari za michezo katika ukurasa wa mwisho huu. Tuelekee katika gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Nipashe inaonyesha pia Nabii atamba kurudi na ushindi Yanga FC, asema kukosekana kwake chanzo sare 2 Prison nao. Katika taarifa hiyo wazaipata katika ukurasa wa mwisho wa habari wa michezo na burudani katika gazeti la Nipashe. Pia katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa mwisho inaonyesha kwamba DTB yapanda ligi kuu kibabe. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi. Pia Yanga Prison vuta ni kuvute. Kuna habari kuu hapa inaonyesha kwamba Yanga Prison vuta ni kuvute katika ukurasa huu wa mwisho kabisa. Pia tuelekee katika gazeti la Habari Leo inaonyesha kwamba DTB yapanda ligi kuu 2022 na 23. Pia Simba yamaliza hasira kwa Ruvu. Tumefika mwisho mwa magazeti yetu hii leo. Ulikuwa nami Lilian Materu katika magazeti yetu, katika uchambuzi wa magazeti. Asante na karibu tena.